Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika jiji la Uvira. Mimi niite Asumani Rosha niliyoko mbele ya kamera, nyuma kamera tuko na Lisie Mutukwa. Hivyo basi, kipindi ni Question. Kipindi Question kinakupa nafasi wewe kutambua watu kuulizwa maswali na kujibu kwa yale maswali ambayo wanakuwa wanayaulizwa. Hivyo basi leo ni siku ambayo ipo special sana, siku tofauti sana katika kipindi hichi. Kipindi hichi cha leo kinalenga sana wanafunzi, maana mida hii inakuwa ni mida ya wanafunzi kutoka mashuleni. Tutapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi na kuwauliza maswali tangu mwaka wa 1960 mpaka leo, tangu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilivyopata uhuru na mpaka sasa hivi imeshaitwa majina mangapi? Utapata nafasi ya kutambua vyote hivyo endapo utakapofika mwisho wa kipindi chetu. Hivyo basi, karibu, usitoke kando ya TV yako ili upate kujua mengi zaidi. Ambatana na mjanja wako mjini Asmani Rosha, maana kazi yake sio ndogo. Karibu na ungana nami.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia tu kuwa tutapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi, watatuambia kuhusiana na swali yetu ile ile ambayo tuliyoioja, na mmoja wapo huyu yuko hapa. Jambo, labda kwa majina jitambulishe.
Naitwa kwa jina la Nicolas Runiga Jedos Theodolphe Apologize 44.
Sawa. Hebu tuambie tangu mwaka wa 1960 mpaka leo, tuambie Kongo imeshaitwa majina na labda unaweza ukatutajia majina yote hayo.
Kongo ishapangwa majina mbili. Zaire na République Démocratique du Congo comme aujourd'hui.
Tunashukuru.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, kijana wa kwanza ameshajitolea majibu yake, basi hivyo utapata nafasi vile vile ya kusikia na wengine. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, leo ni siku ambayo tumetembelea wanafunzi, tutapata nafasi ya kujua majina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka mwaka 1960 mpaka leo. Jambo.
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Abedi Abema.
Ndio. Hebu tuambie tangu mwaka 1960 siku ambayo tulipata uhuru mpaka leo Kongo imeshapangwa majina mangapi na hizo jina zinaitwaje?
Kwa hiyo imeshapangwa majina matatu. Etat Independant, Zaire et RDC.
Ndio. Tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni yake. Amesema kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshaitwa majina matatu: Zaire, Etat Independant na pia na Republique Democratique du Congo. Hivyo basi tutaendelea kuuliza uliza wanafunzi wengine ili watuambie majibu ambayo yako sahihi. Mimi sijui kama ijibu ya kijana huyu Abedi kweli inafaa au haifai. Je, imeshaitwa majina matatu tu au kuna majina mengine? Tutapata nafasi vile vile ya kuzungumza na hawa wanafunzi ambao wanakuja huku kwa mbele ya macho yangu, tutawauliza nao swali hilo hilo ambalo ni moja tu. Tangu tupate independence au tangu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate uhuru mpaka leo hii imeshaitwa majina mangapi? Habari yako dada? Jitambulishe, unaitwa Unawaia wapi?
Kaka na wai hapa.
Unakimbia mike? Mwanafunzi anakimbia kujibu majibu ambayo yanamhusu. Si unajua wanafunzi ndo kazi yao. Dada, tunakuita mara moja. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nabini.
Hebu tuambie tangu 1960 mpaka leo Kongo ishaitwa majina mangapi?
Hapo sijui.
Haujui. Unasomea wapi?
Nasomea kwa Institut Bakita.
Unasomea kwa Bakita?
Ndio.
Ndio, yani hiyo ni swali ya SM, kwa nini unashindwa kuijibu?
Hapo niko mbio kaka.
Mpenzi mtazamaji, swali la SM, mwanafunzi wa Institut Bakita ameonyesha kuwa hana ujuzi wowote kuhusiana na swali hilo. Kuna wanafunzi wengine wapo nyuma yangu. Eneo tupo hapa ni kutaka kujua nini ambacho watakachokijibu shule ambalo wanalisomea na vile vile wajibu kuhusiana na maswali ambayo yanakuwa yanafuatana na ili ambalo tunaloliuliza.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, tuko tu eneo lile lile. Karibu kaka. Njoo kwanza kaka.
Njoo kaka. Kaka samani. Njoo kaka. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Jedon.
Unasomea wapi?
Itipe.
Unasomea wapi?
Kuitipe.
Hebu tuna maswali ambayo tunatakiwa tuyajue kwenu nyinyi wanafunzi. Toka mwaka 1960, depuis 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa majina mangapi?
Sikumbuki.
Nakumbuki. Yaani toka 1960 mpaka leo hujui Kongo imeshaitwa majina mangapi na warais wangapi ambao wamesha
So nyinyi mnajua mjua sasa.
Mtambala wewe.
Njoo.
Njoo kaka. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mtabala.
Unasomea wapi?
Olive Lembe.
Mwanafunzi wa Olive Lembe. Tunataka kujua toka 1960 hadi leo Kongo imeshaitwa majina mangapi na labda ututajie na marais.
Majina matatu.
Jina la kwanza?
République du Congo. Zaire. Na République Démocratique du Congo.
Hebu tutofautishie warais ambao walikuwepo kipindi hicho.
République du Congo ilikuwa na Kasavubu. Zaire ilikuwa na Mobutu. République Démocratique du Congo ilikuwa na Kabila Baba na République Démocratique du Congo ilikuwa na Kabila Mtoto. Na hii ingine ya Tshisekedi.
Huyo ni kijana anaitwa, ulisema unaitwa nani?
Mtambala.
Mtambala ameeleza kiupande wake kuwa imeshaitwa majina matatu na warais sasa hivi ni watano. Huo ni upande wake, mimi sijui majibu, nitakwambia majibu mwisho. Dada samani, njoo. Njoo dada. Njoo jamani, wanafunzi wanaokopa kabisa kusogelea mic. Na ni swali linahusu wanafunzi. Njooni basi. Njooni wa dada. Basi inaonekana ni hivyo, tunaendelea bado tupo kwenye mitaa ile ile, tunataka kujua maswali ambayo yanahusu wanafunzi tangu mwaka wa 1960 mpaka leo, marahisi wangapi ambao wamesha kuwa kwenye kiti cha urahisi, na vile vile watutajie pia jina ambazo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshawahi kuitwa. Hivyo basi wanafunzi ni wengi, ni wengi sana. Kaka njoo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Dan.
Tuna maswali hapa yanayohusu SM, Education Civique et Morale. Depuis 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa majina mangapi?
Majina matatu.
Hebu unaweza kututajia?
Ilianza kuitwa kwanza Independence, ingine Democratique na ingine leo banaita Congo.
Ndio. Ndio. Upande wake anaeleza kuwa imeshawahi kuitwa Independence, ikaitwa Democratic na kwa sasa inaitwa Congo. Tunashukuru.
Asante.
Unasomea wapi?
Itipe.
Mwanafunzi wa Kuitipe Olive Lembe, habari yako? Habari yako? Wanafunzi wanakimbia swali ambalo linakuwa linawahusu. Unasikia? Wanafunzi wanakuwa wanauliza maswali, wanakuwa na jibu maswali ambayo inawahusu. Aya, tuame mtaa ili tupate kujua vingine.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Mtazamaji, tupo kwenye maeneo mengine ambako panapatikana shule la ITIP, Institut Olive Lembe. Habari yako kaka?
Nzuri.
Unaitwa nani?
David Ababel.
Unasomea wapi?
Itipe Olive Lembe.
Hebu tuambie, tangu mwaka wa 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa majina mangapi? Depuis 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa majina mangapi? Swali hili lipo kwenye HSM.
Kongo gisi ninavyofahamu inaitwa Kongo RDC tu ndio.
Imeshawahi kuitwa majina mangapi toka 1960 hadi leo, tangu tulivyopata uhuru mpaka leo?
Sijafahamu kivile.
Ina maana hujawahi kusoma?
Hapana. Atusoma, tunasoma actualité, tunafikaka kwenye hiyo hatua. Ndio.
Unafanya somo la ngapi?
Mie deuxième elec.
Deuxième elec, nouvelle appellation ni quatrième des humanités.
Non, nouvelle appellation deuxième elec.
Ancien.
Ancien quatrième elec.
Okay, tunashukuru.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, ameonyesha wazi kuwa yeye ajui kuhusu hayo maswali. Dada mara moja. Habari yako dada?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Beatrice.
Unasomea wapi?
Kuitipe Olive Lembe.
Hebu tuambie toka mwaka wa 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa majina mangapi?
Majina ma naona moya tu, hii tu moya tu Kongo.
Ndio. Swali hili linahusu sana masuala ya SM. Wewe kiupande wako toka 1960 mpaka leo Kongo imeshaitwa tu jina moja.
Ndi.
Jina gani?
RDC.
Zaire nayo haikuwa Kongo?
Ndio ilikuwa Kongo.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama dada anavyotoka kujibu ameeleza kuwa tangu Kongo ipo inaishagawahi kuitwa tu jina moja. Yeye ajui Zaire, ajui ingine, ajui Etat Independant du Congo, haelewi vyovyote, lakini anajua tu Kongo imeshaitwa jina moja. Asante.
Ndio, asante na wewe.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Habari yako kaka?
Mzuri bwana.
Unaitwa nani?
Berta Bisimwa.
Unasomea wapi?
Bon, nasomea hapa kwa Olive Lembe.
Hebu tuambie, unafanya darasa la ngapi?
Bon, mimi nafanya hivi 3e ancienne appellation 5e électricité hapa hivi kwa Olive Lembe.
Ndio, unasomaga SM?
SM tunasomanga ndio.
Hebu tuambie depuis 1960 mpaka leo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshawahi kuitwa majina mangapi?
Bo, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo sisi tushawahi kuitwa majina mawili.
Ndio.
Depuis Kongo inakuwaka. Majina ya kwanza ilikuwa ni Kongo, tukapata rais mwingine akaipanga Zaire, na mpaka hivi tukaja tukaibadilisha tukaipanga tena Kongo tu vile vile tena.
Ndio, na labda unaweza ukatuambia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa ni nani?
Mbo ni je me souviens.
Rais wa pili?
Joseph Kasavubu wa kwanza, wa pili ni Mobutu Sese Seko, Watatu ni Laurent Kabila, wa nne Joseph Kabila na watano njo Felix Tshisekedi tuko naye kwa sasa hivi.
Ndio, watatu. Tunashukuru.
Asante sana bwana.
Mpenzi mtazamaji, kijana ameeleza kutokana na yeye, ameeleza kile ambacho anachokijua kuhusiana na swali hili la leo. Hivyo basi endelea kuambatana nami ili upate kujua mengi zaidi. Tunabaki na wanafunzi wawili ambao tutawahoji, wakiwemo wote ni wa kike ambao tutawahoji, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu hichi cha leo na tutatoa majibu rasmi kuhusiana na swali hili ambalo tulikuwa tunaliandaa. Mtazamaji wangu, usitoke kando ya TV yako.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Atosha.
Atosha. Unasomea wapi?
Ku Itipe Olive Lembe.
Hebu tuambie tangu unavyoijua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana maswali haya yanahusu sana wanafunzi ambao wanaosoma. Unafanya kwanza darasa la ngapi?
Deuxième elec.
Ikiwa na maana 4e électricité.
Ndio.
Haya, hebu tuambie depuis 1960 mpaka leo Kongo imeshawahi kuitwa majina mangapi? Na mawili. Majina mangapi?
Moja.
Jina gani tuambie?
République démocratique du Congo, donc RDC.
Aha. Yaani tangu tulivyopataga uhuru mpaka leo Kongo ishawahi kuitwa tu jina moja tu, République Démocratique du Congo. Hakuna jina lingine ambalo unalijua?
Ni hilo hilo tu.
Ni hilo hilo. Hebu unaweza ukatutajia walimu wa aliyetufanya sisi tupate uhuru ambaye alituombea independence?
Independance, eh? Le roi Baudouin Premier.
Ndio aliyetuombea sisi independence.
Ni yeye ndo maliza proclamer independance.
Alafu aliomba independence kwa Roi Baudouin alikuwa ni nani?
Sijui.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyotoka kumsikia dada ameeleza kiupande wake, tunashukuru eh?
Asante.
Haya. Mwanafunzi wa kuitip ambaye ameeleza kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ishawahi kuitwa jina moja tu peke yake. Hakuna jina lingine ambalo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ishawahi kuitwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Habari yako dada?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mediatrice.
Unasomea wapi?
Le Bonheur.
Hebu tuambie tangu mwaka 1960 mpaka leo Kongo ishawahi kuitwa majina mangapi?
Majina tano.
Jina tano. Jina la kwanza?
Kongo ya Lumumba.
Ndio. Jina la pili?
Kongo
Unasoma somo la ngapi?
Deuxième thèse.
Deuxième thèse. Au quatrième?
Ouais.
Quatrième des humanités.
Mm.
Haya. Mpenzi mtazamaji, ameeleza kuwa tangu yupo anajua Kongo ishawahi kuitwa majina matano. Jina la kwanza ni Kongo ya Lumumba. Jina la pili ulisema?
Sio.
Eti jina la pili ajui mpaka jina la tano ajui, ila anajua tu Kongo ishawahi kuitwa majina matano. Tunashukuru eh?
Merci.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni muda sasa wa kutoa majibu sahihi kuhusiana na swali hili ambalo tulilouliza leo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha leo, kipindi cha question ambacho kilikuwa na swali ambayo ilikuwa inauliza tangu mwaka 1960 mpaka sasa hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ishawahi kuitwa majina mangapi? Nikujuze tu kuwa jibu lake ni moja tu peke yake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ishawahi kuitwa majina matatu: Etat Independant du Congo, vile vile ikaitwa Jamhuri ya Zaire na vile vile ikaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, République Démocratique du Congo, République du Zaire. Ndio jina tatu ambazo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ishagawahi kuitwa, na vile vile jina hizo tatu zimeshawahi kutumika na marais watano. Rais ambaye alikuwa wa kwanza kuingia madarakani baada ya kupata uhuru ilikuwa ni Joseph Kasavubu. Rais wa pili ilikuwa ni Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga Marshal, na rais wa tatu alikuwa ni Laurent Desire Kabila, na rais wa nne alikuwa ni Joseph Kabila Kabange, na rais wa tano ambaye tuko naye kwa sasa ni Tshisekedi Tshilombo ambaye Felix ambaye tuko naye mpaka sasa hivi. Hivyo basi hayo ndio alikuwa majibu ya leo. Washindi wetu wa leo alikuwa ni Abedi Abema ambaye alikuwa mshindi wa siku ya leo, na vile vile washindi wengine utaambatana nasi kupitia Kibenge TV wiki ijayo upate kujua nini ambacho kitakachokujia. Wewe ambaye upo nami unaweza uka comment hapo chini ili mradi na wewe pia utoe majibu yako ambayo unayoyajua kuhusiana na swali hili ambalo ni la tangu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate uhuru mpaka sasa hivi ishawahi kuitwa majina mangapi? Nikwambie tu kuwa sina la ziada. Jina langu ni Asmani Rosha, nyuma kamera tupo na DCM tu kwamba ananifanya mimi kuonekana sasa hivi. Tukutane kwenye vipindi vijayo kunako majaliwa. Chao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.